Mengi sana ambayo yaliibuka pale Paula alipokuwa promoted, yani duka lake lilipokuwa promoted na Wasafi Media, licha ya kujulikana kwamba duka limefunguliwa na Harmonize, lakini pia still Wasafi waliendelea kulipromoti na wakalifanya litambae na kuzungumziwa sana kwa social media na vitu vikawa vingi sana. Of course mengi yaliibuka kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao walidai Paula anatumika kwenye bifu za Wasafi na Harmonize, huku pia wakimtaja Rayvanny. Lakini pia zimetajwa sababu zingine ambazo zilipelekea promotion hii ya Paula Wasafi, na pia ndiyo chanzo cha Rayvanny kuamua kujitoa mzima mzima Wasafi, cause tayari tunajua tetesi za yeye kujitoa Wasafi zilikuwepo muda tu, lakini hakuwahi kuziofficialize. Lakini baada ya lile jambo kutokea ikabidi ajitoe kwa sababu ya maumivu ambayo alikuwa akiyapata, na hii imetokana na kutajwa kwamba Paula tayari alikuwa ananyemelewa na Simba. Sasa utajiuliza Simba kivipi? Wakati huo huo tunajua Paula alikuwa karibu sana na Zuchu. Kuna muda ambao Zuchu alikuwa akimuinvite mpaka kwake, wakapata chakula na vitu vya hapa na pale. Sasa Soudy Brown kuna kodi ambayo ametoa akisema, nyie hivi kumbe Paulina na Chui waliachana? Yeye kiufupi alikuwa ajui kama Paula na Rayvanny waliachana. So kazipata na ndo anashangaa, na aliposikia sababu akazidi kuduaa. Hakuishia hapa, akaendelea kusema umepata taarifa kuwa Bigi anamnyapia nyapia kule dukani, ushahidi upo, vita ya Chui na Bigi ndiyo kwanza imeanza, yani ni mbichi. Anasema Diamond Platnumz saizi anashinda sana dukani kwa Paula akijaribu kujitengenezea nafasi. Sasa swali la kujiuliza, wakati huu yote yanaendelea, bibie Zuchu yupo wapi? Hakuishia hapo tu, aliongeza na caption akisema, mimi nilivyoona Chui anaaga nikajua kuhama kwake hakutokuwa na matashtiti ya vita, kumbe chini kwa chini kuna operation inaendelea. Nimehuzunishwa sana na taarifa hizi ya kuwa moyo wa binti unatumika kama uwanja wa vita, inasemekana. Lakini eti sasa hiyo ndo caption ambayo ameiandika Soudy Brown akilitilia mkazo na kudai kwamba Paula anatumika kinomanoma, na hivi sasa Diamond Platnumz ameamua pia kumchukua Paula na anajaribu kumwaga mitonyo ya kutosha tu ili Paula aweze kuingia mkenge na kuyafanya mambo yawe mazito sana. Lakini pia kama mnavyojua kuna story na tetesi ambazo pia zimeendelea tu kwa social media, ikisemekana kwamba licha ya kuwepo kwa ugomvi kati ya Paula na Rayvanny, tayari wamelisolve issue zao na walionekana vipande fulani wakiwa wanajiachia, lakini this time around Rayvanny amegoma mapenzi ya show off na ameprefer mapenzi ya kujificha ficha. So wamekuwa wakionekana sehemu tofauti tofauti na walinaswa mpaka video zikachukuliwa, lakini kwa bahati mbaya mchukua video akaonekana na wakamnasa vibao vya kutosha tu wakitaka afute video ambazo alirekodi. Sasa alifuta, lakini tayari kwa social media zikasambaa sana hizo story. Lakini pia kinacholeta utata zaidi ni vile pia Diamond Platnumz anaitafuta nafasi kwa bibie Paula, huku pia akitoa mapromise ya kutosha tu, na Paula mwenyewe amekuwa yupo njia panda kwa sababu haelewi azame mzima mzima kwa kibigi Diamond Platnumz bwana Simba ama ajitoe. Lakini pia wakati huo huo moyo bado unamhitaji pride wake ama side wake ambaye ni Rayvanny. Ukikumbuka Rayvanny na Paula walitoka mbali sana, mapenzi yao yalikuwa vita, na mara ya kwanza yanajulikana kwa social media ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika, vikasikika vitu vingi sana ambavyo vilipelekea stori za hapa na pale.
Lakini pia vikafanya mambo mengi sana yasemwe kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia wakati yote haya yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi walikuwa wanahoji vitu mbalimbali ambavyo vilisababisha watu waendelee kuwaza na kuwazua kwa nini mambo yamekuwa hivi. Of course kwa hivi sasa kutokana na vita ya mapenzi, basi mkae mkijua tu Rayvanny na Diamond Platnumz wanakwenda kuwa chui na paka wa kweli kweli. Nikukumbushe tu juzi kati ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Rayvanny, na Diamond Platnumz alijitoa kimasomaso kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akamtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Lakini cha ajabu bwana Rayvanny kutokana na hasira ambazo yupo nazo kwa Mr. Biggie akaamua kukunja mzima mzima na kuweza hata kuonyesha response ama kufurahia kwamba mwenzie kamposti, licha kwamba tayari amejiondoa WCB Wasafi. Vikaibuka vingi sana, watu wakaongea mengi sana kwa sababu Diamond Platnumz alisema Rayvanny ni brother for life na hata itokee vipi yeye hawezi kuwa tofauti na Rayvanny. Wakati huo huo yeye Diamond Platnumz akiyafanya hayo kwa Rayvanny, Rayvanny hakuweza kuonyesha furaha, na maybe ni kwa sababu ya visa vya chini chini ambavyo Diamond Platnumz ameendelea kumfanyia, mkizingatia tayari kuna baadhi ya ngoma zake zimeanza kushushwa huko YouTube na kwenye platform zingine. Lakini pia ukiacha hivyo, ameambiwa atoe kiasi cha milioni 8.5, milioni 8.5 za Kitanzania kwa ajili ya kuwa huru rasmi. Na wakati huo huo akiambiwa kufanya hivyo hatakiwi kufanya show ya nje bila ya ruhusa ya Wasafi. Kuna mengi ambayo yapo nyuma ya pazia na ameendelea kusababisha watu waongee vitu tofauti tofauti ambavyo in short vimeendelea kuleta stori za hapa na pale, huku pia muda huo huo vikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda bana ndio umekuwa unagoma kutosha hivi. Sasa mie sijui kitakwenda kutokea nini, lakini pia na uhakika kabisa endapo tu nitajua kuna lolote jipya, mie nakuhakikishia kabisa sito hesitate kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe ambaye unatakiwa kujua ukweli, kujua yale ambaye ameendelea kujili kwa social media. Sasa kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unatakiwa tu kubaki na mimi hapa hapa ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo napaswa kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.